Sema Bwana nijenge nyumba, si muda mwingi kutoka sasa, nitalia kijana, nitalia wewe baba. Wahubiri wengi wenye mitetema wamekuwa wakitoa gharama za kila namna, watafute nia na moyo wako. Lakini kwa kuwa umewahi kuona watu wakitapeliwa kwa njia ya neno la Mungu, ama wewe mwenyewe umewahi kutapeliwa, basi umekuwa mkaidi mwenye kila namna ya kejeli na matusi, ukisema wote hawa ni waongo, wote ni waongo, yote ni biashara. Si muda mwingi kutoka sasa, Mungu atalipiza kisasi cha gharama zote zilizotolewa kutafuta moyo wako. Na ndipo utalia kilio kama walicholia wenzako, wakasema Noah, Noah. Upo wakati, si muda mwingi kutoka sasa, mwanangu, utapiga kelele ukiwa hospitali, ukiwa umelala kwenye kitanda unakoroma, wewe utajua kwamba wameita na upewe msaada, na kumbe unakoroma tu. Mungu akusaidie, geuka.
Noah, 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 fungua mlango, fungua mlango Noah, fungua mlango Noah, fungua mlango Noah, fungua mlango Noah. Upo wakati vumbi hili utalikumbuka, upo wakati machozi haya utayakumbuka, upo wakati mazingira haya utayakumbuka, upo wakati unakwenda Ifisi pamoja na kilo hizo unazoziona, pamoja na ujanja unaojiona nao. Leo nasema kwanza, najua si siku nyingi, si dakika nyingi unakwenda kulazwa Ifisi. Utasema Mbarikiwa yuko wapi? Utasema kikosi kazi wako wapi? Mbona walinionya wako wapi? Afadhali nitieni na mimi nataka nikwambie kwa taarifa yako, ikiwa umenikataa mbele za watu hawa na maneno haya umeyakataa mbele za watu hawa, mimi ninachojua Mungu hahitaji masklepa. Kama na afya yako umemkataa, kama na ujanja wako umemkataa, naye siku hiyo atakukataa. Imeandikwa katika Mithali 1 mstari wa 24, anasema kwa kuwa nimeita nanyi hamkusikia, nimenyosha mkono wangu asiuangalie mtu, nami nitadhihaki siku ya msiba wenu. Msiba wenu wafikapo kama tufani, ndipo watakaponiita nami sitawaitikia, watanililia nami sitawasikiliza. Saa iliyokubalika ni sasa. Saa ambayo unatakiwa udumishe ujanja wako ni sasa. Umemkataa Mungu mbele ya watu hawa, atakukataa mbele ya madaktari, atakukataa mbele ya manesi. Manesi wakiwa wamekuzunguka, Mungu atasema pamoja na manesi kumzunguka, mimi huyo nimemkataa. Madaktari wakiwa wamekuzunguka, ndugu zako iwe ni matajiri au ni masikini, watalia wanasema, mua manesi tusaidieni, ikiwezekana ndugu yetu apone. Mbingu zitasema alinikataa mbele ya watu wale, nami sitaweza kumkubali. Pamoja na manesi kukuwekea dripu za maji ama dripu za dawa ama dripu za chakula, bado mbingu zitasema ulinikataa mbele ya watu wale. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku mbaya ambazo utajuta na kutaka usingekuwa wewe. Saa iliyokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Inawezekana haujapita hapa, lakini bado mlango uko wazi. Kesho nenda tafuta mahali popote, hata kama umeona masharti ya kikosi kazi ni magumu, kesho tafuta kanisa linaloelekeana elekeana kidogo na wewe, walau nenda kawaambie, nimesikia injili ya kikosi kazi, nataka walau nianze kupatana patana na Mungu, hata kama ni wa kawaida kawaida. Anzia wa kawaida, heri nusu shari kuliko shari kamili. Lakini kama unataka kutoka mzima mzima, panda gari hapa, nenda njoo kikosi kazi, nimekwisha kukuandaa. Usije ukafika hapo unaanza kutoa mimacho, mbona wanaomba tu hawakatisha. Hatukatishagi mpaka mateso yako yametoka, hatukatishagi mpaka unyonge wako umetoka, hatukatishagi mpaka udhaifu wako umetoka. Tukianza kuimba tena kwa kesho, una bahati Kwa sababu tunarudi kwenye mkutano hapa, tukianza kuimba, tukianza ushuhuda, tukianza kuhubiri, wanasimama watu mpaka watatu watano, wote wanahubiri kutoka asubuhi mpaka saa 12. Hicho ndicho kinachojenga afya tulionayo, ndicho kinachojenga msimamo tulionao. Unaweza ukasema mbona wakali sana juu ya dhambi, wenyewe hawafanyi. Mpendwa, nenda Isyesye, pita unakopita, uliza kikosi kazi mnawashuhudia dhambi gani? Lazima utakuta hawaoni dhambi wanayotushuhudia, kwa sababu ibada zile ndefu zimeondoa tamaa kichwani, iwe tamaa ya mali, iwe tamaa ya vitu, iwe tamaa ya wanaume, iwe tamaa ya wanawake. Tuko safi kuanzia kichwani mpaka ukituona tunatembea mitaani. Ibada zile ndefu zimetufanya kuwa hivyo, mkazo na maneno makali. Wako vijana wangu nianzisha kanisa hapa, wakasema kwamba mchungaji unakaribia sana tabia za watu. Sisi acha tuanze na kwetu ambalo tutakuwa hatuonyani. Ukitaka kuzini zini, kikubwa kumbuka kuja kanisani. Tuliwaambia kwa kanisa hilo kaanzeni, lakini sisi ukitaka kuambatana nasi jikane, beba msalaba kisha twende. Hatukatai, unaweza ukakosea, lakini ionekane palishindikana. Unaweza ukakosea na baadaye tukakuonya, tukakwambia njia za kukufanya usikosee. Kwa kweli ukirudia mara mbili mara tatu tumekuonya husikii, tunakufukuza, sio kukutenga. Makanisa yote yanatenga, la kwetu halitengi. Umeona livyo zuri? La kwetu halitengi, ila tuna fimbo kanisani. Tukikwambia toka ni toka, hujatoka tunachukua fimbo tunakuchapa za kichwani. Kwa taarifa yako, huna kwa kutupeleka. OCD ana taarifa kwamba kikosi kazi tunataka wasafi. Kwa mtu akijihesabu hataki usafi, asali makanisa mengine. Kwa hiyo pale ukija wewe umejipanga, na uzuri tuna maaskari wengine hawa wapo wengi tu, na wenyewe wanajua, na wenyewe na wakotikaga fimbo na wachapaga makofi, wana kwa kunipeleka, wakileta uzembe na piga makofi. Sasa nikamzaba askari makofi, ubaki wewe na sapa.
Amen.
Ukitaka makanisa machafu machafu yaliyojichanganya yenye mitabia michafu michafu, wanayoacha vyovyote tunavyotaka kuishi, ishi kikubwa, lete sadaka, nenda. Sisi heri usije na sadaka, lete moyo ulio tayari kuonywa na kuonyeka, kupangwa na kupangika, kukaripiwa na kukaripika.
2, 2, 2.
Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kila palipopaluzwa patasawazishwa, kila bonde litainuliwa, na kilima na vilima vitashushwa, nao watu wote watauona utukufu wa Mungu. Haya ni kinywa cha Bwana kimenena. Tuonane kesho kunako majaliwa ya Mungu. Amen.